Ajali hiyo imehusisha gari ndogo aina ya Coaster yenye namba za usajili T 542 DQV iliyokuwa ikitokea jijini Dar es Salaam kuelekea jijini Mbeya baada ya kuligonga gari la mizigo lenye namba za usajili T 736 AAE lililokuwa limepinduka majira ya usiku katika eneo la Changalawe maarufu kama Majinja na kusababisha vifo hivyo. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi akaeleza mazingira ya ajali hiyo.
Lakini baada ya kufika eneo hili hapa, kulikuwa na lori limeanguka barabarani, lina viazi, lilikuwa linatokea Mbeya kwenda Dar es Salaam. Lori namba T 736 AAE aina ya Scania ilikuwa barabarani. Ni muda mfupi tu, saa 8 usiku ndio nilipata ajali. Kwa hiyo hili gari lilikuwa linaendeshwa na Juma Lutumo ambaye alitoroka baada ya hilo tukio la ajali. Kwa hiyo huyu mwenye Toyota Coaster baada ya kufika eneo la tukio hakuchukua tahadhari. Kama mnavyoona hapa kuna mteremko mkali. Hakuchukua tahadhari, alikuwa mwendo kasi. Kwa hiyo kufika pale gari limshinda. Kwa hiyo kama mtakachoona hapa chanzo sasa kikubwa ni huu mteremko. Lakini kikubwa ni kwamba madereva kutochukua tahadhari. Alama zipo zinaonyesha, kuna alama za maonyo za tahadhari. Pale alama ya kupunguza mwendo ipo, usitembee zaidi ya kilomita 50 kwa saa. Lakini dereva ametembea mwendo kasi kuanzia huyo mwenye hiyo Coaster. Ule mwendo kasi umesababisha hawa watu kufariki na wengine kujeruhiwa.
Dr. Victor Msafiri ni mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Mafinga, anathibitisha kupokea miili ya marehemu na majeruhi.
Na tumeweza kupokea majeruhi 8 na miili ya marehemu 19. Na hali ya majeruhi waliopo wodini sasa hivi inaendelea vizuri, ingawa kuna baadhi ya majeruhi wawili hali zao sio nzuri sana. Tunaendelea kuwapa matibabu, baada ya kuwa stable tutawapa rufaa waende kwenye hospitali ya mkoa wa Iringa.
Na hii ni kauli ya tingo wa lori hilo Justin Nyalusi akieleza hali ilivyokuwa.
Tukaweka ishara zote, tukaweka manani majani na reflector. Kwa hiyo huyu wa hicho kibasi alizipuuzia na hizi zile
Alama.
Alama sign akazipuuzia, akahisi kama kuna hakuna ajali, akahisi ni njia inapitika, kumbe kwa kuna ajali. Akalipofika hapo akaivai gari.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya Mufindi Saadi Mtambule wakazungumzia ajali hiyo.
Kwa hiyo nisisitize na niombe sana madereva wote wanaopita kwenye wilaya yetu hii ya Mufindi, tuzingatie taratibu za barabarani na sheria.
Nitumie nafasi hii kwanza kuwapa pole, kutoa pole kwa familia ambazo zimepoteza hao ndugu, jamaa na marafiki ambao wametangulia mbele za haki. Lakini pili ni wape pole sana majeruhi ambao wanaendelea kutibiwa.
Wakati huo huo pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga pamoja na wafiwa wote kutokana na vifo vya watu katika ajali hiyo, huku akivitaka vyombo vyote vinavyosimamia usalama barabarani kuendelea kutoa elimu kwa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani. Hii ni mara ya pili katika eneo hili kutokea ajali baada ya miaka kadhaa kupita, ambapo ilitokea ajali ya basi la Majinja iliyogharimu maisha ya watu zaidi ya 50. Kutoka Iringa, Mwajuma Hassani.